Bakia mbele. Bakia mbele.
Nini?
Unaniacha mume wangu.
Ah bwana, wewe si una miguu yako unatembea?
Sasa mbona unanikaripia? Unaniacha nasema unisubiri unanikaripia.
Sasa wewe una miguu yako, mimi na miguu yangu. Tumetoka wote pamoja kule. Shida yani ujikazage kutembea.
Una shida gani?
Kwani nimesema nina shida gani?
Ndio nimekwambia nishikie mume wangu Biblia nimfunge mtoto umekataa. Sasa naona unataka.
Mimi masuala ya Biblia bwana, mimi nimekwambia hayo ya kwako wewe. Kama umepewa Biblia.
Lakini kumbuka ndio tumepewa baraka hizi kutoka kwa kina bibi.
Wewe bwana, mimi nimekwambia masuala ya Biblia achana na mimi.
Baki mbele.
Nini?
Niko nasema unisubiri.
Sasa lakini tunakwenda si nyumbani.
Ndio tunaenda nyumbani. Maana naona umeniacha kwa muda mrefu. Kusema tu nishikie Biblia hii nimfunge vizuri mtoto.
Nini? Hayo masuala ya Biblia yako hayo.
Sasa si ndio baraka hizi?
Bwana shikia kule bwana, vipi wewe?
Mbona sikuelewi?
Ambacho nielewi nini? Nimekwambia hivi tutapigana mke wangu. Yaani tutapigana. Yaani kama unataka ugomvi, mimi toka nimekuwa sijai kukupiga. Lakini sasa katika hili utanisamee. Shikia huko Biblia. Nikikwambia jambo inabidi ulitekeleze muda huo.
Nashindwa kukuelewa. Umeniambia twende kwa kina bibi tukapate baraka. Baraka tumepewa hizi hapa.
Hivi kwani unielewi? Shikia huko Biblia lako bwana. Mabiblia mimi sijui hata kusoma bwana. Biblia vya nini sasa?
Si ndio baraka hizi? Mume wangu, shika hata kidogo basi.
Wewe mwanamke wewe unanitakia nini lakini? Hebu bwana achana na mimi bwana.
Baba Kiambele. Baba Kiambele.
Naam mke wangu.
Ila mume wangu unanisikitisha. Tulikuwa wote safari. Kwa nini unaniacha? Kusema tu nishikie hapo Biblia nimfunge mtoto.
Nimekwambia maswala ya Biblia mimi haviendani na Biblia. Yani unaharibu kila kitu. Weka Biblia.
Hamna.
Mke wangu unisikilize ujue.
Mume wangu sikuelewi unajua. Hizi tumepewa baraka wote. Kule kwa kina baba.
Yani wanawake wengine yani hawaelewi yani. Mimi nimekuelekeza, nimekwambia maswala ya Biblia baki nayo. Biblia humu ndani haingii, ikae hapo nje.
Twende mume wangu.
Sitaki.
Hizi ndio baraka.
Baraka za kwanza mimi sitaki. Hivi wewe mbona uelewi? Mbona mgumu kuelewa wewe mwanamke vipi? Ngoja kwanza, mabiblia yaache nje.
Mume wangu, hizi ndio baraka tulizopewa.
Hivi mbona nakukatalia wewe mwanamke king'ang'anizi sana? Acha mabiblia hayo nje, weka huko. Weka Biblia lako huko nje, usiingie nalo ndani. Tunakosana mke.
Mume wangu, una maana gani?
Mke wangu, yani wewe mwanamke mbona siku hizi uelewi ndani ya uingii na Biblia?
Twende ndani.
Mimi nimekuelekeza. Weka Biblia hapo nje. Kwanza nimekwambia mabiblia ndani humo hayaingii, kaweke kule.
Mume wangu, usiseme mabibilia.
Sitaki, yani huu uchafu ndani sitaki. Mke wangu wapi unanisikiliza ujue. Kaweke mabiblia yako huko.
Mume wangu, hizi ndio baraka.
Mimi
Baba Kiambele ameniambia Biblia niache nje. Una shida gani? Na njiani alikuwa ananiacha. Ana siri gani huyu? Baba Kiambele?
Naam mke wangu.
Samahani mume wangu, nakuomba.
Una nini mke wangu? Naam.
Mume wangu, mimi nina jambo la kukuuliza, naomba uniweke wazi. Kuna shida gani? Maana mpaka tumefika hatua ya kusema Biblia niache nje. Kuna nini?
Sasa mke wangu, yani kule tulikoenda tujarudi bure.
Kwa kina bibi. Si ndio amekuta Biblia?
Sasa yani Biblia, achana na Biblia, ndio maana nimekuwa mkali sana swala la Biblia. Mke wangu kule babu kwa babu kule. Mimi babu amenipa haka. Mbona unashtuka sasa na wewe mke wangu? Unashtuka nini sasa?
Kanini tena hako?
Sasa haka sasa. Ndio kale kijana unakumbuka siku nilikuwa nakwambia humu ndani. Haka ndio kamebeba kila kitu mke wangu, yani hapa mambo yanaenda kuwa super. Yani super kweli kweli. Haka hapa.
Kwako kanini sasa hako?
Sio kaona kaka jamaa. Kaangalie vizuri.
Mume wangu, kasije kakaka natuua tena.
Amna, yani hakuna kafara wala ni zaidi ya mafanikio. Yani haka kana kila kitu unachokitaka hapo, ukisema tu nataka kitu fulani kinakuja. Nataka kitu fulani kinakuja.
Wewe amekupa saa ngapi yako? Mbona tulikuwa wote muda ule? Muda wote tulikuwa wote.
Wewe ulibaki na bibi.
Sawa.
Mimi nikabaki na babu.
Muda gani sasa?
Kwa hiyo mwanamke kwa mwanamke, mwanaume kwa mwanaume. Wewe ukapewa Biblia, mimi nikapewa ulisi. Umeona? Mambo haya mke wangu. Tuliza mzuka mke wangu, tuliza mzuka.
Mume wangu, muda gani umepewa haka wakati wote tulikuwa wote pale?
Sasa unakumbuka wewe muda ule wewe ulibaki na bibi, si ndio? Mimi babu akanivuta kidogo kule nyuma, tukazunguka kule nyuma ya nyumba.
Muda gani? Au muda ule wenyewe tunaagana?
Muda tunapoagana si wewe ulibaki ulitangulia na bibi?
Sawa, tulikuwa tunaongea mawili matatu na bibi.
Ehe, ndo na mimi babu akaniita pembeni. Kwa sababu wewe babu hauwezi ukakaa naye akakuelekeza vitu kama hivi hapa. Anajua tu kabisa inabidi kitu kama hiki nipewe mimi mwanaume.
Lazima kuelekeze mtoto wa kiume yani.
Ndio nilipopata. Sasa hapa mambo yanaenda kuwa moto.
Muda gani sasa umepewa aka?
Muda ule, yani muda ule mimi naongea na babu, wewe unaongea na bibi.
Muda wenyewe naongea na bibi.
Kumbuka mke wangu. Kumbuka vizuri.
Au muda ule babu alisema aende ndani. Mimi nikabaki na bibi hapa, tukaa tupo wote watatu wakatuaga, babu akawa ameenda kule. Labda alivyoenda kule ndo akakukonyeza. Au mimi nashindwa kuelewa.
Sasa alivyonikonyeza, wewe si ndo katangulia na bibi? Mimi nikabaki na babu. Mimi nikabaki na msubiri babu alivyoingia ndani. Ndio muda huo huo sasa.
Ama kweli wewe na babu. Nikajua labda atanipenda sana mimi kwa kuwa ni mjukuu wake sasa. Kumbe mnaiva nyie.
Mjukuu wako utabaki kuwa mjukuu wake, lakini kuna vitu nilikwambia mke
Kumbe mna mambo yenu, ndio maana ulisema twende kwa kina bibi.
wangu, hivi vitu vinauzwa kwa siri. Yaani hivi vitu hata kama mtu anakupa kwa siri. Sio hadharani, sio sokoni.
Mpaka hapo bwana, wewe na babu yako siwawezi.
Sasa hapa ndio mambo yanaenda kuwa super. Yaani mambo ni fire, mambo ni moto. Yaani hapa mke wangu ongea kingine. Mimi haka nitakufa nako haka mama.
Lakini mume wangu, hata neno la Mungu ni la muhimu. Basi tungeingia ndani tuweke hata pembeni.
Kama wewe unaamini neno la Mungu ndio litakalo kulisha humu ndani, baki hivyo hivyo. Sasa utaona mimi kitu nitakachokuletea humu usianze kuniuliza kwamba umekitoa wapi sijui na nini. Utaona, baki na hilo neno lako la Mungu.
Ila hapa kazi. Ndio maana alikazania twende kwa kina bibi, twende kwa kina bibi, twende kwa kina bibi, twende kwa kina bibi. Nikajua labda babu mimi ndo atanipa baraka zote bibi kama venye bibi amenipa. Kumbe ama kweli. Muda mfupi tu amepeana chochote. Lakini bwana mwacha miliki hicho. Mimi neno la Mungu siliachi.
Huyu mwanamke anajifanya mkaidi sana. Sasa nataka nimuonyeshe. Yaani TV mpaka ataelewa tu. Yaani namuelekeza jambo anajifanya haelewi. Sasa hiki kitu naona kitanisaidia. Sasa Kibuyu, naomba unipeleke moja kwa moja kwa Mangi nikachukue mafuta lita 20 ya mafuta na sukari. Yaani leo mke wangu mpaka aelewe kwamba mimi nilichokuwa nakihitaji ni kipi. Leo nataka nimuonyeshe leo. Sasa nimetoka nyumbani, mke wangu mbishi. Namwambia twende mbishi. Namwambia tuwe wachawi mbishi. Sasa leo ndio nitamuonyesha leo kwamba nilikuwa namaanisha nini. Yaani mume wake napambana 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 afu huyu mzee amenitunza vizuri huyu. Kibuyu nifikishe baba. Nifikishe baba. Kwa Mangi hapa inabidi nikachukue mafuta, sabuni, chumvi. Leo yani mpaka nimuonyeshe mke wangu kwamba mimi nilikuwa nataka nini. Mimi ni mwanaume napambania ni nini? Inabidi nipambanie familia yangu hiyo vizuri. Nile vizuri, ni enjoy na maisha. Sio kuwa fukara bwana. Mangi ndio nimeanza leo, nashuka kwako Mangi. Leo nashuka kwako Mangi. Unajifanya una mali. Hiyo tutagawana hiyo. Hiyo tutagawana Mangi. Aha, nimekaribia kwa Mangi. Leo nashuka kwako Mangi.
Hizi biashara hizi kweli haitaji moyo. Sijui nawangiwa, sijui uchawi. Lakini kama ni uchawi, mbona nasali sana, namuomba Mungu kwa wakati. Jamani, shida ni nini? Lakini naamini Mungu yuko pamoja na mimi. Hizi ni changamoto ndogo ndogo tu. Biashara haiendi, kila nikiuza mauzo siyaoni. Si ndio hiyo wanaita chuma ulete, hata sielewi. Lakini Mungu atanisaidia. Mungu yupo pamoja na mimi.
Hapa Inabidi nitue sasa. Inabidi nitue. Nimefika. Yaani mtu mwenyewe ndio amelala kwanza, yani haelewi. Hili ndo limangi sasa. Najisaidia mavitu hapa.
Watoka pale.
Alielewi kitu hapa. Takuja siku nyingine. Nakuacha Mangi, utabaki mwenyewe. Atanitambua leo. Hey. Yeah. Hey, hey. Leo ni sherehe kwangu, leo ni sherehe. Mangi leo, Mangi. Nimemwacha anasinzia tu, ana koroma. Oh. Hey. Leo Mangi atani, yaani leo Mangi. Ila jamani, wachawi wana enjoy. Hey. Wachawi wana enjoy bwana. Heng heng na manani na masabuni tu, yani ni masabuni, ni mafuta, wewe acha tu. Na bado hivi ndo mwanzo. Mtanikoma mtaani hapa.